JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Sio chibe chibele bano mushikale naye watu ngengwe chwa makulu shimangu kakulia mena.
Karibu tena kwenye kipindi changu cha siku leo hapa ikiwa ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe kwenye mic. Hapa ni Kudra naongea, lakini siku leo unaona ni siku ya kitofauti sana. Nipo na Spy Mkorofi tukiwa kwenye uzinduzi wa Wanandoto Cup ikiwa ni mwanzoni kabisa, lakini tukaona tuishi naye kwanza kwenye zile story, tuambie kipi kwanza kwa gisa ambavyo ameandaa ligi, maana yeye ndo manager. Inakuwaje kaka?
Ya, salama.
Habari saizi?
Tunamshukuru Mungu.
Mechi ya kwanza naona imepigwa hapa ikiwa ni kipindi cha kwanza.
Ndio.
Umeonaje kwanza kipindi cha kwanza kilivyokuwa kwa mechi ambapo imeanzishwa hapa?
Naona kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kipo sawa?
Ya, naona kipindi cha kwanza wamefunga goli na tayari hivyo mshindi anapata zawadi yake nono.
Lakini tungetaka kujua kwanza umepangaje ligi nzima ambapo itakwenda kuanzishwa hapa, mikakati yako kwanza.
Mikakati kama ipi? Sheria?
Kwa jinsi ambavyo umevyopangilia ligi yako.
Nafikiri ni ligi ambayo ni ya maveterani na tunaiandaa ki professional zaidi. Japokuwa ni maveterani lakini tunataka kuna ka tofauti kidogo. Na ukiangalia kama jinsi ulivyoona watu wanajaa. Alafu tena ni ligi ambayo labda haifahamiki sana kivile, lakini tumejaribu kuhamasisha watu na wamejaa na kila kitu kiko sawa.
Sio. Lakini tukiangalia ni kitu ambacho kinaleta hamasa kwa wanajamii wa kempo. Tungetaka kujua kwa mpangilio wako gesi ambavyo umevyopangilia ligi yako nzima itakuwa ikipigwa katika kiwanja hiki ambacho tunakiona hapa ambacho ni cha Jetro, ama kuna baadhi ya viwanja ambavyo umepangilia ambavyo kutakuwa kunapigwa mechi zote?
Hapana, ni uwanja wa Jetro na wa Otra. Kila siku kuna mechi saa 8 na saa 10.
Kabisa. Lakini kwa nini umeamua kupangilia kwamba ni magenge fulani ama maveterani kuanzisha kukua kwenye ligi kama na ya kupangilia kwa zile timu ambazo tunazizoea kwa hapa kwetu?
Nafikiri tutafika huko na unajua hizo timu za huko kidogo zinaomba uwekezaji mkubwa. Sasa mimi kidogo nimeanza huko, huenda tutajipanga tu hata mbeleni tunafika mpaka huko mbeleni. Na zile ligi ambazo tunazifahamu zinasimamiwa na Afren. Kwa hiyo ni swala mimi kwenda kuongea na Afren kidogo ili sasa niwekeze, sasa nizamini ili tuweze kusimamia na kule pia, lakini bora kwa tuanze kuchini alafu tunapanda kidogo kidogo.
Wanandoto Cup ni kitu ambacho kimekuja kujikita kwenye wa veterani. Tukiangalia katika ligi ambazo zimepigwa hapa hakuna mtu ambapo alikuwa akisupport sana wa veterani. Ni kitu gani ambacho Spy Mkorofi ulikiona ukaona kwanza waanze na maveterani?
Ni kwa sababu maveterani wengi walikuwa ni mabodaboda, walikuwa na kazi zao zingine, na kwa sasa hivi unajikuta mambo kama hayo kidogo hapa kambini yamezuiliwa. Kwa hiyo kwa kuwaweka vijana wenzangu wasiwe na ule upweke, wasiwe na ile yani kukaa na unyonge, nikaona kidogo niwafanyie kitu kama hiki kwa sababu ya kuweza kuwafurahisha ya.
Tunavyoelewa mchezo kama mchezo, kila kitu waga kinatokea katika michezo yote ile, haswa katika michezo hii ya kandanda ya kupigwa ya mipira. Kuna kwaga zile pressure za mashabiki kujitokeza mara kwa mara. Je, umejipanga vipi kwenye kukinga hizi pressure za mashabiki?
Nafikiri tutaweza kukabiliana na hilo swala na pia tu tunaweza kumshirikisha Mungu aweze kutusaidia ili usiwe tofauti kama hizo. Kwa sababu kama jinsi unavyojua kukija kama tofauti kama hizo kidogo inaweza ikatuletea changamoto pia. Kwa hiyo ni swala tu la kumwomba Mungu mambo kama hayo yasije yakatokea.
Kwa jinsi ambavyo umepanga ligi yako, umepanga kama jinsi tumevyozoea kwamba kijiji kinakuwa kinaunda timu yake, ama tu umepanga kwamba ni genge fulani tu linaunda timu yake wanaingia kwenye ligi yako?
Ni genge tu. Mfano kama hii Expendable ni mabodaboda, kuna hizi za mavijiwe, unakuta kuna mmoja anaishi SD, mwingine anaishi wapi, lakini tu wameungana kwenye genge yao, aidha kwenye kijiwe chao wakatengeneza timu.
Tunavyoelewa soka inavyokuaga, mtu ambapo anakuwa anaishi mahali fulani ambapo anajikuta kwamba hayupo pamoja na mwanasoka ambapo wanacheza naye, wanayekutana naye kwenye ligi, kuna utofauti kati yao. Je, umejipanga vipi kwa kuepusha utofauti kati ya mchezaji na mwingine ambapo wanatokea sehemu moja?
Na ndio kwa maana tulitaka tufanye kitu kama hiki.
Kabisa.
Kwa sababu tayari hivi wa RN na H3 na KN tayari washakuwa kwenye timu moja, tayari kushakuwa kuna uungano fulani. Ile bifu ya dabi ya KN na RN tayari hivi inakuwa haipo kwa wakati huo.
Licha yote ambapo umeongea hapo, tungetaka tujue ni malengo yapi ambapo umeyaona ama ni malengo yapi ambapo unayo haswa katika kuanzisha ligi hapa ambapo umeandaa kwa siku ya leo na imeanza siku ya leo.
Malengo ni kuwafurahisha tu vijana wenzangu ambao labda wanakaa kinyonge, ambao hawana ajira, waweze kujiburudisha kupitia hili.
Kabisa. Tungetaka kujua kitu kingine, je, mshindi wa kwanza ana zawadi nono ambapo imepangiliwa ama vipi?
Yeah, kuna kidogo ya zawadi kwa sababu huwezi kuweka watu muda wa mwezi wanapambana afu wakose hata zawadi kidogo.
Kabisa.
Kwa hiyo zawadi zipo.
Nitaka basi neno moja kwa mafanzi wa JPS pia na watu ambapo watakuwa wakishiriki kufuatilia Wanandoto Cup.
Nasema kwa nawapenda, lakini pia ndo tunaanza Wanandoto Cup. Tunahitaji support baada ya hiki, labda tufanye kitu kingine kikubwa zaidi ya hiki. Kwa yote ambaye anaweza kataka labda kujitokeza support kupitia hii idea ambayo tumeanzisha, karibu.
Na MVP wa siku ya leo yule ambapo amepiga goli la kwanza pale ana zawadi lake, au sio?
Ya,
itakuwa ikijitokeza kila siku labda.
Kuna bahasha yake ambayo ni ya goli la ufunguzi, lakini pia tunaandaa labda goli la wiki. Lakini pia kuna mfano, yani mfano kama mtu akipiga hat-trick ana zawadi yake. Kwa vitu kama hivyo.
Umelenga vitu vingi vya kitofauti. Niseme kwamba asante kwa kufuatilia kipindi changu. Ulikuwa nami Kudra Biede, kamera ikiwa Boazi, nilikuwa naye my big brother au my big shooter ama tuseme director mkubwa wa hapa kwetu ni Spy Mkorofi akiwa ameanzisha kitu chake Wanandoto Cup. E bana, njoo shiriki hapa kwenye kiwanja cha Jetra pamoja na kiwanja cha Otra ndio kutakao kipigwa hizi kandanda zote. Niseme kwamba chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.